Naam, kumekucha na ni kwa mara nyingine tena ambapo tunashuhudia mashambulizi makali ambayo yamefanywa na jeshi la Urusi kama ambavyo unapata kuona. Basi moja kati ya jengo refu huko nchini Ukraini katika serikali ya Kiev limepata kupigwa na kombora la Urusi, kombora zito kama ambavyo unapata kuona hapa. Moshi mkubwa umeibuka huko nchini Ukraini na huku taharuki kubwa ikiendelea kutokea na ving'ora vya hatari vikiendelea kupiga katika miji mbalimbali huko nchini Ukraini. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa. Naam, chaneli yetu mara kwa mara imekuwa ikikuwekea kile ambacho kinatokea huko nchini Ukraini na kufuatia mashambulizi mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali ya Kiev, na huku tukiendelea kushuhudia kwamba mamruki wa NATO ama serikali nchi vibaraka za Marekani wameendelea kushirikiana vema na Marekani katika kuisapoti Ukraine, na hii inapelekea mashambulizi kuendelea kuwa makubwa katika mipaka ya Urusi na kuhatarisha usalama wa taifa hilo. Na hili limesababisha Bwana Vladimir Putin kutoa majibu ya papo kwa hapo baada ya kuona maadui zake wanavuka mipaka na kuvuka ule mstari mwekundu na mashambulizi yanaingia mpaka ndani ya taifa la Urusi. Na hichi ndicho ambacho taifa la Urusi limeanza kukifanya tangu kuanza kwa huu mwezi wa tano. Tumeona jeshi la Urusi limeendelea kupiga kambi mbalimbali za Ukraini katika maeneo tofauti tofauti, lakini mpaka hivi sasa bado Marekani haijakubali kuachilia nchi hii ya Ukraini ili amani ipatikane, bali wameendelea kukabiliana na Urusi na huku wakiamini kwamba wana uwezo wa kuidhibiti serikali ya Urusi. Kufuatia jeuri hiyo ambayo wameendelea kumpatia Bwana Vladimir Zelensky ya kwamba wanaweza kumsaidia na kumkingia kifua kwa Bwana Vladimir Putin, basi hili limesababisha taifa la Urusi chini ya rais shupavu Bwana Vladimir Putin kuendelea kufanya mashambulizi kama majibu ya kile ambacho kinafanywa ndani ya taifa la Urusi. Tuliona daraja la Kremlin lilipopata kulipuliwa na vikosi vya Kiukraini kwa mbinu za kigaidi. Kilichotokea basi ndicho ambacho kimefanya mpaka leo tunaendelea kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Watu wengi tunatamani sana taifa la Ukraini lipate uhuru, na lakini pia tunahitaji taifa la Urusi liwe na amani ili nchi hizi mbili ziendelee kushirikiana kama kawaida. Lakini kile ambacho kinaendelea ni kinatisha zaidi, na kwa kufuatia mashambulizi ambayo yameendelea kutokea hivi karibuni, tumeendelea kuona hizi nchi mbili yani Marekani na Urusi ni nchi ambazo zinavutana na mizozo ya kisiasa inayoendelea kuleta taharuki kwa ulimwengu mzima kwamba kuna uwezekano mkubwa kukatokea na vita ya tatu ya dunia, na vita hiyo ambayo itasababisha matumizi ya silaha hatari, silaha angamizi ambazo zinafahamika kama nuclear weapon, ambazo zitakapotumiwa na jeshi la Urusi ama Marekani, ndipo tutashuhudia silaha hizo zikiendelea kutumika na nchi mbalimbali duniani, na huku makombora hayo yakiendelea kutumwa katika sehemu tofauti tofauti. Hiyo hali ndio ambayo inafanya watu wengi waendelee kuogopa kuhusiana na hatari ya kitisho cha nyuklia. Lakini pamoja na hayo, Bwana Joe Biden mpaka hivi sasa ameendelea kuisaidia Ukraine kwa namna moja ama nyingine, lakini pia na yeye akiendelea kuhofia kuingia katika wimbi la mashambulizi ya nyuklia dhidi ya taifa la Urusi. Naam, ni kwa mara nyingine tena na tunazidi kukupitisha na kukuonyesha matukio mbalimbali ambayo yameendelea kukisiri katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Naam, kama ambavyo unapata kuona hapa, basi huko kunako misitu mapigano makali yanazidi kuendelea, na huku tukiendelea kushuhudia wanajeshi mbalimbali wa Ukraine na wanajeshi wa mataifa ya magharibi ambao wameendelea kutumwa tangu kuanza kwa mzozo Wa Urusi na Ukraini. Basi katika misitu huko kumekuwa na maisha ambayo yanaendelea, na hivi sasa jeshi la Urusi limeendelea kuwashughulikia vilivyo kama ambavyo unapata kuona hapa. Hivi ni moja kati ya vifaru ambavyo wanajeshi wa Ukraini na mamluki wa NATO wamepatiwa vifaru hivyo na kuelekea katika maeneo tofauti tofauti kunako misitu huko, na wakilenga zaidi kufanya mashambulizi ya ghafla ya kukomboa mkoa wa Bakhmut, lakini kilichowapata ni kama ambavyo unapata kuona hapa. Mashambulizi makali yameendelea kukisiri huko nchini Ukraini, na wanajeshi mbalimbali wa mataifa ya magharibi wameendelea kupitia changamoto kubwa, na kutokana na mashambulizi haswa ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi, basi hii inapelekea hasara kubwa ya mataifa ya magharibi kama ambavyo unapata kuona hapa. Drones za Urusi ziko kazini. Hebu tizama kifaru hichi ambavyo kitaripuriwa hapo na hizi ni moja kati ya drones hapo tayari kimekwisha ripuriwa na drones za Urusi, na hii tunahesabu kama ni hasara kwa mataifa ya magharibi kutokana na kile ambacho wameendelea kukutana nacho dhidi ya mapambano ama makabiliano ya ana kwa ana dhidi ya vikosi vya Urusi. Barabara mbalimbali za Kiukraine ambazo zimechongeshwa kunako misitu ambazo zimelengwa zaidi kutokea katika maeneo ambayo wameapointi kwamba yanaweza kufanya mashambulizi ya ghafla dhidi ya maeneo ama kambi za Urusi ambazo zimepata kuwekwa kunako mipaka ya Bakhmut na maeneo mengine. Basi vikosi vya Ukraini vimeendelea kutuma silaha tofauti tofauti ambazo wameendelea kuzipata kutoka kwa mataifa ya Ulaya Magharibi katika umoja wa NATO. Basi drones za Urusi ambazo zinatengenezwa na Irani zimeendelea kushughulika vema na silaha hizo ambazo mataifa ya magharibi yameendelea kutuma huko nchini Ukraini. Kila unapoona moshi kwenye chaneli yetu hii, ukiona moshi tu basi ujue tayari NATO wamepata hasara kubwa baada ya kamikaze drones kufanya uharifu wao huko nchini Ukraini. Magari ya kivita na yenyewe yamezidi kuripuliwa vibaya mno kutokana na drones hizi ambazo zimeendelea kufanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa sana, na huku zikiendelea kuitia hasara NATO na Ukraini. Na serikali ya Kiev mpaka hivi sasa inachanganyikiwa zaidi pale ambapo wanapewa misaada mikubwa kama hivi, lakini inalipuliwa kirahisi rahisi kabisa na drones za Irani ambazo zimeendelea kutekeleza mashambulizi mbalimbali tangu kuanza kwa mzozo huu mnamo mwaka 2022 mpaka sasa. Basi hii inaonyesha wazi kwamba nchi za magharibi kwa kushirikiana na serikali ya Kiev bado zimeendelea kuwa na wakati mgumu katika kuikabili Urusi, hususan katika swala zima la kukomboa maeneo ambayo yamepata kudhibitiwa na vikosi vya Urusi. Jeshi la Urusi pamoja na kwamba linapitia changamoto nyingi katika kulinda mipaka ya maeneo ambayo wamepata kunyakua, lakini ni wazi kwamba wanachukua umiliki mkubwa sana wa maeneo mbalimbali ambayo yamepata kunyakuliwa, na huku wakiendelea kunyakua vijiji vingine zaidi, na hii inapelekea nchi za magharibi kukasirika na kupitia jambo ambalo linaendelea ambalo Urusi hivi sasa inadai kwamba inahitaji kutumia nyuklia, ikiwa ni moja kati ya kauli nzito ambayo inaogopewa zaidi na mataifa ya magharibi, kwa maana kwamba Bwana Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi, aliahidi kwamba nchi zote ambazo zinapeleka silaha pale nchini Ukraini ataweza kuzilipua kwa makombora ya nyuklia. Tizama mji huu wa Ukraini, hapa ni Kiev. Basi huku pia kumeendelea kuwa na changamoto kubwa kutokana na milipuko mbalimbali ambayo imeendelea kufululiza tangu mwezi wa 5 mpaka hivi sasa. Basi hii ndio hali halisi. Hapa ni katikati ya mji, yani kama kwa nchi yetu hii ya Tanzania tunasema hapa ndo Dar es Salaam. Hichi ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Ukraini, na hapa ni katika mji mkuu Kiev, na haya ni mashambulizi mbalimbali ambayo yameendelea kufanyika na kutekelezwa na serikali ya Urusi, na kwa kutumia drones tumeona wakiendelea kufumua fumua na makombora mbalimbali ambayo yanadondoshwa kutoka angani baada ya ndege za kivita za Urusi kuangusha. Basi uharibifu mkubwa unatokea kama ambavyo unapata kuona hapa. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Nasi mara kwa mara tumekuwa tukikuletea taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Basi na hili ni tukio ambalo limetokea huko katika mji mkuu Kiev, ambapo mashambulizi ya Urusi yameendelea kufanyika na huku yakilengwa zaidi kulipua maghala ya risasi na makombora ambayo yanatumwa kutoka nchi za magharibi, na kwa kutokana na kugundulika kwake.